Bwana, tumekuwa tumesikiliza sana habari za promotion na hasa hasa za Riziki kwa Mungu ambaye ni mkulima huyu na mfanyabiashara pia, anafanya biashara ya miche ya parachichi, pines pamoja na milingoti. Na leo hii hatutadili na hii milingoti pamoja na pines, ambacho tutadili nacho ni ukulima wake huu wa parachichi. Na vizuri ni kwamba tumekutana na mkulima mmoja ambaye yeye ameweza kuchukua miche kutoka kwa Riziki kwa Mungu na kuweza kuileta shambani na kufanya kilimo hiki cha parachichi, na tunaona miche hiyo inaendelea vizuri kabisa. Tunaona parachichi safi kabisa ambazo zimenawiri moja kwa moja. Tunaweza tukakutana na huyu mkulima kwa jina lake anaitwa Salavion. Kikubwa ni kwamba tuweze kuona toka amechukua kwa Riziki kwa Mungu huduma gani ameweza kufanya. Na kama nilivyoweza kukwambia hapo nyuma ni kwamba nimekuja shambani, nimekutana na mkulima ambaye amechukua miche kutoka kwa Riziki kwa Mungu na kuweza kuileta shambani kwa ajili ya kilimo chake, na amefanya kilimo safi kabisa. Tunaona parachichi ziko vizuri, na nilimtaja kwamba ni Salavion. Vipi bwana Salavion?
Safi sana.
Safi kabisa. Tumeona hapa katika shamba lako na maparachichi mazuri kabisa. Uliyatoa wapi haya?
Haya maparachichi bwana ni riziki kwa Mungu.
Riziki kwa Mungu.
Ndio, ndio.
Ni mtu ambaye ni maarufu sana katika eneo hili la Kifanya na Njombe kiujumla.
Ndio, yaani ni maarufu tena sana sana sana.
Kwa hiyo miche hii inapatikana Riziki kwa Mungu bustanini, lakini pia nimesikia na pines pamoja na milingoti. Kwa hiyo wewe kama kujikita kwenye masuala haya ya maparachichi, vipi kuhusiana na pines pamoja na milingoti?
Ndio. Pines na milingoti kiukweli nayo ni ipo vizuri sana, na ndio wanaipenda sana wateja mara nyingi kuichukua na kuipeleka mashambani.
Ndio.
Ndio, ni miche bora ambayo inakuwa kwa muda mfupi. Ni miche bora tena ya kisasa.
Hatua gani kutoka umechukua Riziki kwa Mungu mpaka kufikisha hapa shambani umeifanyia katika hii parachichi? Kwa sababu tunaamini kuna hatua tofauti tofauti ambazo unaweza kuzifanya kutoka bustanini mpaka kufika shambani, kwamba umechimba shimo la futi kadhaa kama ambavyo wanahitaji, lakini pia mbolea ambayo umeweka mpaka kufikia hatua hii hapa. Ni hatua gani ambazo umezifanya kiufupi hususan kuhusu wewe mpaka sasa hivi imekuwa hivi?
Kiujumla niliuchukua huu mche shambani na nani bustanini.
Ndio.
Ndio. Kiukweli niliona ni miche mizuri sana ipo pale bustanini.
Ndio.
Kwa kuwa niliona ni miche mizuri, kwa hiyo nikauchukua mche mmoja ili nijaribu kupanda na nione namna gani unakuwa. Na mche wenyewe ndio huu kama unavyoona. Kiujumla pale nilivyochukua toka shambani, niliuchukua nikaja hapa nikachimba shimo kubwa lenye nani kadhaa, yenye futi kadhaa.
Shika.
Nika nani pale nikachukua mixer pale, kama unavyojua ni mbolea. Nilitumia nani ni nani yani mbolea nikamix kidogo na udongo nini, nikavitanguliza pale kwa chini pamoja na chokaa, nilichanganya nikavitanguliza pale chini. Nilipofika sehemu fulani hivi, kama niliacha kama ni ngapi, kama ni sentimita 90 ndio niliacha pale.
Ndio.
Toka hapo nikachia ule udongo mwekundu, maana ile mbolea nilichanganya na ule udongo mweusi ambao nilikuwa nimeweka pembeni kidogo.
Ndio.
Nikachukua udongo ule nilivyo nani kwenye lile shimo, nikachukua ule maana toka chini kwenye lile shimo mpaka ile nakwambia sentimita 90 kulikuwa kuna udongo mweusi ambao umechanganyikana na mbolea na chokaa.
Ndio. Ndio.
Toka pale nikachukua udongo mwekundu ule ambao nilikuwa nimeweka pembeni, ule wa chini nikauchia pale, nikauweka pale juu.
Ndio.
Toka hapo nikachukua mche wangu ulio bora ambao umetoka riziki kwa Mungu, nikauweka pale juu, nikauchukua mpaka pale ambapo umeanza kuonekana ule udongo mweusi, nikauweka pale mche ili kwa ajili ya kutunza maji, ule udongo nani mwekundu ambao nilitanguliza pale juu kwa ajili ya kutunza maji.
Ndio.
Mche naona umekua mpaka sasa uko hivi. Ni mwaka wa tatu sasa na kula matunda kama hivi.
Ina maana umeshakula matunda, yani mwaka wa kwanza umechuma, sasa hivi ni mwaka wa tatu unachuma, au ni mwaka wa tatu toka umetoka bustanini
Ndio. Ni mwaka wa tatu nachuma kwa sababu ndio.
unachuma matunda? Tunaona matunda ni mazuri kabisa. Soko la matunda ya maparachichi katika eneo hili lipoje? Kwa sababu pale unapofanya ukulima wa kitu fulani, basi lazima unakuwa umefanya survey kwamba nikipata matunda nitauza hapa hapa na hapa. Soko la biashara hii ya maparachichi likoje katika eneo hili la Kifanya Njombe?
Kiujumla Soko liko vizuri kwa sababu ni kuna viwanda ambavyo vipo hapa kwa ajili ya ku process haya maparachichi. Na ndio maana wakulima tulio wengi sasa hizi tunaendelea kubase sana sana kwenye haya maparachichi kama unavyoona.
Basi huyu alikuwa ni mkulima Saverius ambaye yeye ameweza kulima maparachichi na anasema soko liko vizuri kiujumla. Na ametoa wapi maparachichi hayo? Ametoa Riziki kwa Mungu, ambaye huyu ni mfanyabiashara wa maparachichi miche pamoja pines na milingoti. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hatuweze kwenda kwa Riziki kwa Mungu ili kuweza kupata hizo parachichi zilizo bora kama tunavyoona hizi zenye kiwango kizuri kabisa. Na uzuri ni kwamba parachichi jema huwa linatoka bustanini likiwa safi na likifika shambani basi linaweza kunawiri zaidi kutokana na huduma ambayo.